Ajili ya ule mrejesho ambao tulioufanya, tulikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 tulitoa press ya kutaka kwamba kwa nini bondia Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni na sababu gani ambazo zilimempelekea kwa nini hakupanda ulingoni. Kwa hiyo tulitoa siku 7, tarehe 1 mwezi wa 10 ilikuwa Jumapili. Tulitoa siku 7 sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa baada ya kuona Hassan Mwakinyo alikuwa anatakiwa apigane pambano la mwezi wa 9 tarehe 29 Ubungo Plaza na bondia aitwaye Julius Ndongo. Lakini baada ya lile pambano lilivyofanyika Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni. Kwa hiyo sisi kama commission tukaita press, tukatoa siku 7. Kwa sababu gani bondia imempelekea Hassan Mwakinyo kutokupanda ulingoni? Kwa sababu tunafahamu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake ambayo inaendesha huu mchezo, kwamba ipo sababu ambayo inampelekea bondia kutokupanda ulingoni na kwa kawaida hizo sababu, mfano bondia ipo sababu anaweza akawa labda amepata matatizo kipindi anafanya training jimu akijiandaa na mpinzani wake. Kwa hizo ni sababu za kibinadamu, mtu anaweza akapata ajali akapata matatizo au akafa. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Baada ya kutoa siku 7, sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tumepokea maelezo na tulifanya kikao na pande zote mbili. Tulimuita promoter wa PAF Sport Promotion, mkurugenzi Kaligo Godson Kaligo na Hassan Mwakinyo watuelezee kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni na sababu gani ambazo naye promoter zimempelekea bondia wake hakupanda ulingoni, kwa sababu tuliziita pande zote mbili chini ya kamati ya nidhamu ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tulipata maelezo kutoka pande zote mbili. Maelezo ya Hassan Mwakinyo, sababu mara kwanza tuliwaambiwa tuletee maelezo ya kwenye kikao tunawahoji, lakini vile vile watupe na documents ambazo zinaonyesha kwamba wamekubaliana sehemu gani na sehemu gani, kwa sababu kutokana na scenario hiyo promoter alikuwa anaongea kivyake na Mwakinyo anaongea kivyake. Kwa hiyo tulipata maelezo kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alielezea kwa nini sababu zilizompelekea akupanda ulingoni. Akasema kwamba aliingia mkataba kweli kwa ajili ya kupigana na bondia katika hiyo mechi ya tarehe 29 Ubungo Plaza, lakini katika kusaini mkataba kwa ajili ya kupigana, yeye Hassan Mwakinyo akasema kwamba alimwambia promoter, lakini alimwambia promoter kwamba mimi nasikia umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo hao watu mimi nina sipo nao sawa, nina matatizo nao, kwa hiyo ningeomba wewe usifanye nao kazi. Hassan Mwakinyo ndo maelezo yake aliyozungumza. Kwa hiyo promoter wa PAF kwa kuwa alishamsainisha Mwakinyo mkataba na mkataba huo alomsainisha Mwakinyo ni mkataba ambao ulikuwa wa kisheria, wa taratibu zote zimefuatwa wa kamisheni. Kwa hiyo maelezo ambayo Hassan Mwakinyo alomwambia promoter kwamba umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion, ule mkataba hakuna sehemu ambapo Hassan Mwakinyo walikubaliana na promoter kwamba kuna kipengele ukiingia udhamini na kampuni fulani au mdhamini fulani, mimi nina maugomvi naye, kwa hiyo mimi itanipelekea store pigana. Iko kipengele kwenye mkataba? Hakuna kipengele hiko. Kwa hiyo yeye huyo ni Godson, I mean Kaligo Godson ni promoter wa PAF. Alizungumza kwamba kweli walizungumza na Hassan Mwakinyo, alimwambia kwamba mimi hawa watu nimeshachukua nao udhamini kama sponsor, kama wadhamini wengine ambao nimeingia nao katika kudhamini pambano langu. Kwa hiyo yeye alimwambia kwamba umechelewa, kwa hiyo mimi wameshanipa fedha za udhamini.
Wanaochipukia na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi Mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira ya kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Asanteni ndugu wanahabari.
Naam.